Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani, na kumbuka unaweza kuzitazama taarifa hizi moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya www.standardmedia.co.ke. Bila shaka tuendelee kujuzana. Tuelekee sasa katika maeneo ya Nakuru ambapo wenyeji wa maeneo ya Lusaka na Mang'u katika kaunti ya Nakuru wamelalama kuhangaishwa kila kuchao na wezi wa mifugo. Joan Leting amefika pale kuweza kuwasikiza. Hebu tujiunge naye moja kwa moja. Za asubuhi Joan, hebu tueleze malalamishi haya yanatoka wapi kuendelea wapi, na ni taarifa ambayo nafahamishwa kwamba tayari ashaiandaa. Hebu tuipate sasa.
Akatuona, yeye akapasua akaenda Rongai. Usiku yake sasa ndio kisanga hiki kilikuja kutokea baadaye, kwa sababu tulianza kujihami sasa, kukaa kila mtu ako na macho, anafungua macho, anajaribu kujua venye tunaweza kujisaidia.
Labda utueleze kisanga kipi kilifanyika kama ulivyoeleza hapo awali.
Kisanga hiki kenye kilifanyika kama nilipoeleza hapa awali ni kenye tulishuhudia tarehe 22. Tarehe 22 nilikuwako nimelala, nimejipumzisha kidogo, ilikuwa kama karibu saa 5 hivi, nilikuwa nimejipumzisha, nilisikia nduru hapa nje. Kusikia nduru hapa nje, nilikuja pahali nduru ilikuwako. Nilipokuja mahali nduru ilipokuwako, nikakuta kuna askari hapo kuna mtu ana uniform, anyway ndio alijitambulisha kuwa ni askari, lakini hakukuwa na kitambulisho. Amefinya huyu jirani yangu hapo, anampiga. Nikauliza ni wanapiga, ati hapana, huyu jamaa ana kitambulisho. Ndio sasa tukamtoa ndio tuokoe huyu mwenzetu, kwa sababu huyu jamaa ana kitambulisho, yeye ako na uniform, lakini sasa tunamtoa ndio ajitambulishe, hajitambulishi, ako na bastola na ako na probox, na hii probox ndio inatuhangaisha hapa. Na sasa kama hana na nini, tukamwambia hapana. Na wale watu tumeambiwa, kwa sababu tulikuja late, kama huyu ameshakuja akatoa, ndio akamuuliza wale watu niliona wakishukia pale, mmoja akaenda kuuza duka, mmoja akaingia kwa pande ya baa, mmoja akateremka pande ya hoteli ya chini, wameenda wapi? Sasa tukapata story mzuri, ndio tukaweza sasa kumuuliza kabisa, na tukajua sasa huyu labda si askari, kwa sababu hawa watu wamechukua wameenda wapi? Sisi hatukuwa tunajua ni nini wanaendelea. Sisi tukakuja tukajua kumbe kuna watu walishuka hapa na wakauza milango, na wenye milango hapo walisikia mtu akiuza, na hao wakapiga nduru, ndio nduru ikatoa alert, tukakuja hapa. Sasa ndio tulikuwa tunang'ang'ana na huyu askari atuambie yeye ni askari wa wapi, hana kitambulisho. Na watu wale walikuwa kwa hii gari wako wapi? Hatujibu. Na kuna mwingine hapa tunamwambia acha tuangalie, kuna mwingine hapa. Akakataa. We did to force it, ndio tuangalie tumulike, na anatutisha hapo ndio tusikaribie hiyo gari. Baada ya kung'ang'ana, yeye anatutisha tusikaribie hiyo gari. Alipoona tushiki, akapiga risasi mbili juu, tukatawanika kwanza kiasi. Alipopiga risasi mbili juu, tukarudi tena tukasema hapana, kama huyu mzee Karwenji amesema kulikoko na watu, hapana, these people are wrong people. Kwa nini hawa watu walishukisha? Hata kama ni askari walishuka na raia hapo namna gani? Kama ni kukuja nini, wangekuja kufanya nini, patrol, tungekuwa tumejua. Na patrol yetu inafanywa na askari wa Rongai, si wa kutoka huko. Huyu anatuambia ametoka Menengai. Ndio ilikuwa shida, tunamuuliza umetoka Menengai na unakuja pande hii kufanya nini? Tunafikiri hapa ndio na hawa hapa huja kila wakati, kila jioni, na tunatembelea sisi, wanachunga usalama yetu. Sasa hawa wengine hatujui mahali walitoka, kwa sababu hawa sasa ile tuliitana wale tulikuwa si huwa nao patrol ndio walikuja. Nafikiri sijui kama waliuliza kama wako hapa au wako wapi. Sasa baadaye ndio tulikuja tukaangalia kwa uchunguzi yetu tukaangalia tukaona hapana, namba ya mbele si haifanani na ya nyuma. Tulikuwa tumewachana na hawa, tukarudi tukajua bas these people ni waizi hawa kabisa, hata kama ni askari, ni askari mwizi. Haya, sasa ndio OCS hao wakakuja OCPD. OCPD akasema alikuwa kwa ametuma gari sijui KAC ndio ilikuwa kwa ametuma huyu jamaa naye. Alipokuja akaona hii ni KBV na pande ya nyuma ni KBW, mbele ndio KBW. Sasa akashindwa namna gani yeye, tulipomwambia angalia hii gari number plate, alinyamaza tap na akafanya nini, akaenda. Huyu askari huyu inspector huyu anajaribu kutoa ile nini pale chini hivi kung'oa hiyo sellotape. Sasa tulikuwa tumechukua nini? Tumechukua hiyo namba.
Na hiyo gari bado iko hapa tu, hapa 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 Menengai. Ba sasa siku nyingine na wakaenda wakatuambia nyinyi mtaona, mtaona tutarudi tena kumuona. The next day ndio risasi ilikuja ikaokotwa hapa, risasi ya G3. Ba sasa tukafikiria on our safe side tutapatia nani? Chief, kwa sababu maybe chief ameendelesha hii maneno. Sasa sisi tunashindwa sasa, hatuna mtu ya kutusaidia, hakuna, there is nothing, something happened, sasa there is nothing happening. Yani ni kitu tu ilikuwako hapa sasa, concert kitu kama hiyo, alafu iende tu namna hiyo. Kama hiyo marisasi inakuwaga ikiokotwa anywhere, we don't know. Sasa ndio tunataka kujua hiyo risasi mahali ilikuwako, au kuna extra bullets zinakuwaga na mtu kwa askari bila kuwekwa kwa magazine au namna gani? Alafu kama Matiang'i wewe umepeana authority ili watu watokage na sellotape kubadilisha hiyo namba. Kama Matiang'i hauna gari special, if there is anything mbaya inayotendeka, tunajua kuna gari ya CID, kuna number plate za CID, yes, we agree that they are allowed and we know that they are allowed. Na wako na namba zao za CID, na CID akitoka huko I know hawezi kutoka huko iko namba hiyo kabla haijasainiwa. Sasa hii sellotape hii Matiang'i atuambie kama hiyo ndio tutaendelea naye.
Asante sana. Unaweza tueleza labda ni hatua ipi unataka kama mwenyeji kupata?
Sisi tungependa tusaidiwe na ulinzi. Kama ni hao askari tubadilishiwe, hatuna ulinzi. Tunaogopa sasa hata kuripoti, ile ripoti unapeleka unaambiwa nyinyi ndio mlipiga askari. Hata kitu ikifanyika sasa unashindwa pahali utaenda kuripoti mambo yako. Sasa tungeuliza tusaidiwe na serikali nyingine.
Alafu labda utueleze hali ilivyokuwa kidogo.
Hali ilivyokuwa siku hiyo, gari ilikuja ikapita center yote ya Lusaka, ikafika pahali kuna kanisa, ikapinduka kidogo, ikikuja kimezima mataa. Tukashindwa gari ya maaskari inaweza zima je mataa. Tukapenda kujua mpaka pahali itaenda kusimama. Ikasimama kidogo, mtu mmoja akashuka, ikasonga kidogo, baada ya kupita maduka ingine ikasimama tena, mtu wa pili akashuka, akaenda kwa bar na akaenda kuguza mlango ya jirani yetu hapa. Mimi nikuona niliona la lazima kuna mwenye alikuwa ndani, analala ndani na alisikia. Yeye alisema anajisikia. Na mimi sisi ni kuona.
Asante sana. Lofty, kama ulivyosikia kutoka kwa wenyeji hawa, ni hali si hali katika maeneo haya ya Lusaka, Mang'u na pale Kayanet ambapo iko katika kaunti hii ya Nakuru. Wametaka labda serikali kuingilia kati na kusuluhisha swala hili. Kwako studio.
Joan Leting akitupa taarifa hiyo. Kumbe wizi wa mifugo si katika maeneo ambayo umeyazoea kuyasikia, maeneo labda ya Turkana, Samburu na kadhalika.